Ikitokea umeota ndoto upo kijijini kwenu au mahali popote ambapo uliwahi kuishi zamani na hauishi kwa sasa, ndoto hii sio nzuri, maana imebeba roho ya kurudishwa nyuma. Po mahali ambapo uliwahi kuishi zamani kwenye ulimwengu wa mwili sio mbaya, ila kwenye ulimwengu wa roho huashiria kurudishwa nyuma. Ndoto hii ukiota, always lazima ujikute mipango yako uliyopanga haina utimilifu. Watu wengi sana ambao wanaota ndoto hii ndio wanajikuta wako kwenye madeni, wameanzisha biashara zinafilisika, wamepata fedha inapita bila kuelewa imeenda wapi. Na ndoto hii huwezi ukaota tu kila siku, utaota pale ambapo mipango yako ndio inaenda kutimia. Na ikitokea umeota ndoto hii, basi ile mipango inakuaga haina matokeo mazuri. Ninayekupatia maarifa haya ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Asante kwa kushare video hii na kusubscribe pia. Namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye screen yako unaweza ukaitumia ukaniandikia message kupitia WhatsApp, na mimi nipo tayari kabisa kukujibia. Na kwa wewe ambao unahitaji kujifunza kufunga na kuomba zaidi, basi unaweza ukaandika neno niunge ukatuma kwenye namba hiyo kwa njia ya WhatsApp, tukakuunganisha kwenye group ya maombi. Unapoota upo kijijini kwenu, ni dhahiri kabisa kwenye ulimwengu wa roho ipo sauti ambayo inaweza kukuita kutoka kwenye hilo eneo la kijijini kwenu. Kinachosababisha mtu aote ndoto hii ya kijijini au mahali alipoishi zamani inaletekezwa na madhabahu mbili ambazo zinakuwa zimeshikilia maagano juu ya maisha ya mtu huyo. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya kijiji. Kijiji chochote unachokijua wewe huwa kina mfumo wa uongozi. Kuna vijiji vilivyotawaliwa na watemi, wachawi, wako wazee, wahenga, waasisi wa kijiji. Sasa wale walishafanyaga matambiko na manuizo, waliyatamkia juu ya ile ardhi, na walishaweka idadi kwamba mtu wa kijiji kile asisambae aende mbali. Sasa watu wengi tunapoondoka kwenye kile kijiji, utajikuta unaota mara kwa mara upo kwenye kile kijiji. Nitakupatia na maandiko hapa ya neno la Mungu ujifunze vizuri. Namba mbili ni madhabahu ya ukoo na familia. Kila ukoo una kuhani, kila ukoo una utaratibu ka maisha ambako ule ukoo umeandikiwa kuishi. Unapotoka kwenye eneo la ukoo na familia, inamaanisha unaenda kuanzisha maisha yako mengine. Kuna sauti ambayo inakuwa inakuita kutoka kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu ukoo mzima unatakiwa uishi chini ya roho moja ambayo inatawala huo ukoo. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 28, ikawa alipokaribia Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni Bwana ana haja naye. Hapa nataka nikuelezee hii madhabahu ya kijiji. Hawa wanafunzi wa Yesu wanaambiwa nendeni mpaka kwenye kile kijiji, mtakuta mwanapunda amefungwa. Alafu Biblia inasema wakiwauliza waambieni Bwana ana haja naye. Inamaanisha wale wanaouliza ni walinzi, ni wasimamizi, ndio wanaosimamia yule punda asiondoke kwenye ile madhabahu. Sasa unakuta wewe unataka uondoke kwenye madhabahu ya kijiji. Hapa tumeona punda yuko kwenye madhabahu ya kijiji. Kwenye hiyo madhabahu amewekewa walinzi asiondoke. Ila ukisoma hili hili andiko kwenye kitabu cha Marko utaona Biblia inasema utamkuta punda na mwanapunda, inamaanisha mama punda na mtoto wake wamefungwa. Hapo ilikuwa inaonyesha familia ya punda wamefungwa. Sasa hapo ndo maana nimekuambia kuna madhabahu mbili. Kuna madhabahu ya kijiji ambayo imemshikilia huyu punda, alafu kuna madhabahu ya uzao wa huyu punda ambaye ni punda na mwanapunda. Sasa ndoto hii hauwezi ukaiombea hivi hivi na ikaondoka, inahitaji maarifa sana, na ndio maana watu wengi sana wakiota ndoto hii mambo yao yanaharibikiwa, wanarudi nyuma. Walikuwa washapiga hatua, lakini baada ya ndoto hii kuota mambo yanavurugika kabisa. Kama wewe ni mhanga wa ndoto hii, naomba chukua hiyo namba yangu kwenye simu hapo, jiunge pamoja na mimi. Kuna ibada ambazo ninafanya online kupitia group ya WhatsApp, maombi na maombezi. Unaweza ukatuma neno niunge ukaunganishwa kwenye hiyo madhabahu. Nitakufundisha zaidi, nitaomba na wewe na nitakupatia maarifa ya kuishinda hii ndoto. Vinginevyo utakuta umri unaenda, lakini maisha yako yanabakia pale pale. Nashukuru kwa kushare video hii, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana. Amen.